Shalom. Mungu akubariki sana unapotutazama. Leo ni siku yetu ya kwanza ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuweka misingi iliyo imara katika mwaka wetu wa 2025. Mwaka wetu wa neema na baraka. 25 sisi tunaita mwaka wa neema na baraka. Katika siku yetu ya kwanza leo, maombi yetu ya siku ya kwanza leo ni maombi ya toba pamoja na kumsihi Mungu, Roho wa Mungu atuongoze katika mwaka wetu 2025. Jana tulikuwa na somo zuri la namna kuweza kufanikiwa katika mwaka 2025 ambalo tutaliweka kwenye YouTube yetu ya Prophet Frank Philemon kwamba unahitaji kupata nguvu ya kumiliki na kutawala. Hilo somo utalikutana nalo kule, lakini kuna kitu cha msingi ambacho tunatamani kuanza nacho siku ya leo. Tunaanza na rehema, toba. Lazima tumsihi Mungu rehema, toba. Kwa nini? Rehema na toba hutupatanisha na Mungu, na baada ya kutengeneza na Mungu, kupata upatano na Mungu na kumsihi Mungu pia leo aweze kutuongoza katika mwaka wote wa 2025. Tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Ukifungua kitabu cha Warumi, Warumi 8:14. Warumi 8:14 anasema, kwa kuwa wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Sikiliza, najua na mipango yako katika mwaka 2025, tena mipango mizuri sana na mambo yako mazuri sana kwa ajili ya mwaka 2025. Lakini nikwambie kitu hichi kimoja, kama hauna mwongozo wa Roho Mtakatifu katika mipango yako, katika maombi yako, nikwambie kitu kimoja, utafeli. Maana Mungu anatujua tunachokitaka, na kama anatujua kwenye kitabu cha Isaya anasema kabla hatujaomba amekwisha jibu, na tukiwa katika kuomba na tukiwa katika kunena amekwisha sikia. Sikiza nikwambie kitu hichi kimoja, Mungu anajua kile tunachokitaka. Siku ya leo katika maombi ya siku ya kwanza leo, tupo katika kumsihi Mungu aturehemu na kutuongoza, aturehemu na kutuongoza, kwamba pamoja na mipango mingi tulionayo, pamoja na mikakati mingi tulionayo, lakini tunahitaji yeye kutuongoza zaidi, kwa sababu akituongoza yeye hatutapotea njia, akituongoza yeye tutafanikiwa kwa urahisi, akituongoza yeye hatutaanguka, akituongoza yeye hatutashindwa katika kila jaribu tutaloweza kukutana nalo 2025. Na ndio maana katika siku ya leo nahitaji kuomba pamoja na wewe. Baba aturehemu, atusamee, lakini atuongoze. Angalia, Musa alipokosea, alipohitaji kuondoka, Mungu akamwambia nitamwacha malaika atembee aende nanyi. Musa na wana wa Israeli baada ya kukosea, wana wa Israeli baada ya kukosea wakiwa na Musa, kuna wakati ambapo Mungu alisogea pembeni. Baadaye wakaomba, walipoomba Mungu akamwambia Musa, nitakupa malaika wa kwenda na wewe. Sikiliza jambo hili moja. Akamwambia usipoenda nasi hatutoki mahali hapa. Musa alijua faida za kuongozwa na Mungu. Ndiyo, malaika alikuwepo, uwepo wa Mungu ulikuwa pamoja nao, lakini Musa alijua pasipo kuongozwa na Mungu mbele watafeli tu, hakuna namna, wataanguka tu. Ndio maana tunahitaji kuongozwa na Mungu katika mwaka 2025. Pamoja na mipango tulio nayo, pamoja na mambo mengi tulio nayo, pamoja na kufunga na kuomba siku 40, siku 30, siku 7, siku ngapi, lakini pasipo kuongozwa na Roho wa Mungu katika mifungo yetu, katika maombi yetu, katika mipango yetu, tutafeli 2025. Tunahitaji kuongozwa na Roho Mtakatifu. Hebu naye mwambie Roho Mtakatifu pamoja na mimi katika siku ya kwanza leo ya kufunga yetu na kuomba, mwambie Roho wa Mungu akuongoze katika mwaka 2025. Usitembee kwa akili yako, usitembee kwa mawazo yako, usitembee na elimu yako ulionayo, usitembee na upako tu ulionao, bali akuongoze katika ufahamu wako, akuongoze katika njia zako, akuongoze katika mipango yako. Nataka tuombe pamoja. Baba, nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu anayenitazama mahali popote anaponifuatilia. Roho wa Mungu, katika mfungo wa siku yetu ya kwanza leo ya kufunga na kuomba kwa ajili ya kuweka msingi ulio imara katika mwaka wetu 2025, muongoze huyo mtazamaji wangu, muongoze anaponifuatilia mahali popote, na wote ambao tumeungana nao katika kufunga na kuomba. Kuna watu kila mmoja wako kwenye kufunga na kuomba kwa ajili ya mwezi, kwa ajili ya mwaka wetu 2025. Wengi wako kwenye mifungo, Duma Juu la Haki tupo kwenye mfungo, na wengi tuko kwenye mfungo. Ni maombi yangu haya, Roho wa Mungu muongoze, asiombe kwa akili zake, Asiombe kwa utashi wake, maana utashi wake utamuongoza katika tamaa yake, bali wewe Roho wa Mungu utamuongoza katika mapenzi yako. Roho wa Bwana muongoze, Roho wa Bwana tuongoze, Roho wa Bwana niongoze. Sasa na kitabu cha Warumi, niongoze. Warumi 8:14, basi kwa tunaongozwa na Roho wa Mungu, hao ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu nahitaji kuongozwa na wewe. Kama jinsi ambavyo Musa alivyokuambia kwamba hawezi kwenda kama usipoenda nawe, nasi Roho wa Mungu hatuwezi kwenda usipotuongoza 2025. Ni kweli tuna mipango mizuri sana. Tunahitaji kufanikiwa sana. Tunahitaji kila tunachokitamani 2025 kukiona. Lakini pasipo kuongozwa na wewe hatuwezi. Roho wa Mungu tuongoze. Tuongoze. Ongoza hatua zetu. Ongoza mawazo yetu. Ongoza akili zetu. Ongoza macho yetu. Ongoza kila ambacho tulicho nacho. Ongoza utashi wetu. Elimu zetu zisituongoze. Mawazo yetu yasituongoze. Utumishi wetu usituongoze. Roho wa Mungu tuongoze sisi, tuongoze wewe peke yako. Maana pasipo wewe hatuwezi. Katika jina la Yesu Kristo. Roho wa Bwana, hata wewe unanitazama, muongoze. Muongoze katika biashara yake. Muongoze katika kazi yake. Muongoze katika huduma yake. Muongoze katika mipango alionayo 2025. Muongoze katika mfungo alionao. Maombi ya kuomba na kufunga alionayo. Muongoze, asiombe kwa akili zake, kama hata kinywa chake, kama hata fahamu zake. Muongoze namna sahihi ya kuomba. Asiombe kama miaka mingine anavyokuwa akiomba na kufunga, bali Roho wa Mungu ndani yake kama hata ufahamu wake, ili aombe vyema na kupokea majibu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Endelea kuomba katika mfungo wako ulio nao. Hakikisha wengine hawajafunga, hakikisha unafunga. Kama huwezi kufunga, mkini wengine ni wagonjwa, tafuta njia yoyote ya kuweza kuomba. Hakikisha kwamba mwezi wa kwanza unaweka msingi ulio imara wa kiroho. Kumbuka maisha yetu ya kibinadamu yanaongozwa na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wako wa kiroho ndio wenye kuweza kuzalisha matokeo halisi ya macho ya damu na nyama. Unahitaji kuongozwa na Mungu. Ndio maana upande wa giza walijitengeneza upande wao kwa upande wao. Watu wamejitengeneza kwa upande wao na wanaendelea kujitengeneza kwa upande wao ili kuhakikisha kwamba mwaka wao wanafanikiwa katika kila wanachokitamani. Na wewe hakikisha unaweka msingi wako ulio imara wa kuomba. Kumbuka maombi ndio silaha yetu. Maombi ni silaha. Maombi ni silaha. Maombi ni kielelezo tosha cha kukuongoza namna ya kutembea sahihi 2025. Barikiwe sana. Tuongoze wanao katika miezi yote 12 ya mwaka 2025. Baba tuongoze, tuongoze wiki hadi wiki, siku hadi siku, wiki hadi wiki, mwezi hadi mwezi, miezi hadi miezi, katika miezi yote 12. Baba usituache tukatembea kwa akili zetu. Baba usituache tukatembea kwa kiburi chetu, maana kiburi chetu kitakatuangamiza. Kiburi chetu kitatuangamiza. Uzima wetu utatuangamiza. Baba usituache tukatembea sisi wenyewe. Tuongoze peke yako katika miezi yote 12 ya mwaka 2025. Roho wa Bwana utuongoze peke yako. Tuongoze katika kile tunachokifanya. Tuongoze katika kuongea kwetu. Tuongoze hata katika kufanya kwetu. Tuongoze katika kutenda kwetu. Tuongoze katika kutafuta wewe. Tuongoze katika kukutumikia wewe. Tuongoze katika kufanya biashara zetu. Tuongoze katika kufanya kazi zetu. Tuongoze katika kila jambo tunalolifanya katika mwaka 2025. Usituache tukaenda kwa akili zetu, maana akili zetu zitatupoteza Bwana Yesu. Zitatupoteza Bwana Yesu. Zitatupoteza Bwana Yesu. Katika siku ya kwanza kufunga, ya siku ya kwanza ya kufunga na kuomba katika siku ya leo, Roho wa Bwana tembea na sisi, tembea hatua kwa hatua, tembea na sisi hatua kwa hatua. Usituache hata katika hatua moja. Hatua zetu ziongozwe na wewe, hatua zetu ziongozwe na wewe, hatua zetu ziongozwe na wewe, mawazo yetu yaongozwe na wewe, mipango yetu iongozwe na wewe. Roho wa Mungu tuongoze, Roho wa Mungu tuongoze katika mwaka 2025. Tunahitaji kutembea na wewe, tunahitaji kuongozwa na wewe, maana tumetembea katika akili zetu katika miaka mingi tukazana kama tutafanikiwa, lakini Baba yangu Yesu Kristo, tazama tulifeli, tazama tulifeli, tulifeli katika miaka mingi ambayo tulitegemea akili zetu kutuongoza. Ni kweli wakati mwingine ni waombaji, ni kweli wakati mwingine tunaenda kanisani, ni kweli wakati mwingine tunafunga, kuna wengine tunafunga hata siku 40, tunafunga hata miezi na miezi, lakini Bwana Yesu hatupati matokeo yaliyo halisi, maana ni akili zetu zinatuongoza, maana ni tamaa zetu zinatuongoza, maana ni hisia zetu zinatuongoza. Roho wa Mungu tuongoze, tuongoze, maana tutapotea. Hii 2025 tuongoze peke yako, maana hatutapotea, maana hatutapotea.
Maana tutapotea, maana tutapotea, maana tutapotea, lakini tukienda kwa akili zetu tutapotea. Ewe Roho wa Mungu, tuongoze peke yako, tuongoze peke yako, tuongoze peke yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho wa Mungu, tupiganie peke yako, tulinde, tuhifadhi, tulinde, tuhifadhi, tuongoze tusipotee, tuongoze tusipotee, bali katika 2025 tunapomaliza mwaka 2025 tujikute tukiwa tuna shuhuda nyingi ya matendo yako makuu, maana katika kuongozwa na wewe ndipo palipo na majibu, ndipo palipo na matokeo, katika jina la Yesu Kristo, amen.